New levels of responsibility, hatua mpya ya nini? Ya majukumu. Kila mwanadamu ana majukumu, mpaka mtoto, lakini majukumu hatukai nayo na kwenda nayo kwa muda mrefu. Kuna hatua tunapanda level kwenye majukumu. Kwanza unatakiwa ujue kwenye maisha yako kitu chochote kinapokuja kipya, huo ni msimu mpya wa maisha yako. Unapotoka ujana kuingia utu uzima, huo ni nini? Ni msimu mpya. Unapotoka kwenye utu uzima kuingia kwenye uzee, huo ni nini? Lakini sehemu hizi nilizozitaja watu wengi wanazifeli sana. Kwa unapokuwa kazini, ukipandishwa cheo, mtu wa Mungu, acha kulala. That is your new season to shine. Ile unaingia tu new season. Umesikia pale Biblia inasema kuna wakati wa kupanda, wakati wa kuvuna. Kwenye each of your new season, kwa sababu unategemea kuna wakati utafika sehemu utazoeleka pale, si ndio? Maanake utakuwa mzoefu, umekaa kwa muda mrefu. Ukiwa mpya ni wakati wako wa kupanda, ule sio wakati wako wa kuvuna. So when you are getting up into other level of your life, jifunze kupanda sana, usitake kuvuna. Biblia imesema tu mtu anavuna alichokipanda. Sasa wewe uko kwenye new level of your responsibility, unatakaje kuvuna wakati hujapanda hapo? Yaani ndio barua imekuja asubuhi kwamba you are promoted to the job. Ingia kazini sasa, anza kufanya kazi yako. Unaenda, mtu wa Mungu, nenda pale, tafuta sadaka ya maana, anza nayo kupanda mapema. Mungu nisishuke, Mungu niendelee mbele, ufalme wako uje kwenye new season of my life. Achilia mawazo yako, achilia uwezo wako, achilia nguvu yako, ili nisifike tu mahali hapa nikazoeleka kawaida, bali hii hatua ilijengee kwenda kwenye hatua nyingine ya juu zaidi, ilijengee kwenda kwenye hatua nyingine ya juu zaidi. Ndio maana unakuta watu wengi wanafika sehemu amekuwa promoted, amekuwa promoted, amekuwa promoted, akija kushuka wanajiuliza, alikuwa anaenda vizuri tu huyu, nini kimetokea? Hakujua wakati wa kupanda, wakati anaingia kwenye new seasons of the responsibilities. Nimekwambia kupanda kuna kupanda sadaka, lakini unapopanda sadaka tafuta the best of it. That is your new. Tumefundisha kuhusu malimbuko. Unapoongezewa mshahara unatakiwa utoe kile kilichofanya nini, kilichoongezeka. Sasa kwenye new season jimalize, usitoe kilichoongezeka, toa yote, cover, yani tetea himaya yako. There is power in sacrifice. Usiishie kutoa hiyo sadaka tu, mara kwa mara panda mpaka utakapoona sasa hii sasa sio new season tena, nimeshafika kwenye sehemu ambayo ni mzoefu wa ofisi. Mungu adanganyi. Wenzetu upande wa giza wanajua hivi vitu, wanajua majira, wanayatambua. Ndio maana wanapiga ng'ombe 2000 zinawekwa chini nini, anayatafuta majira mapya ya maisha yake. Kwa anamdondosha mtu pale kwenye kiti ili akikamate kile kiti. Kwa huyu mwingine kama ana power ya kumdondosha, sadaka ya bilioni 1 inaweza kukudondosha na Ukristo wako. Ufalme wa Mungu unatekwa na watu wenye nguvu. Hatufanyi kazi kizembe. Kwa kwenye msimu wako mpya wa majukumu, hakikisha unasimama na kutambua hivi vitu. Kitu kingine cha kupanda, maombi. Unapoingia kwenye msimu au unapoingia kwenye hatua mpya ya majukumu, this is your place, hutakiwi kusettle. Hii ni sehemu ambayo unatakiwa kutikisa na kutibua ulimwengu wa roho. Just for your position. Kitura kapapapa rasa kaparakata. Nitaonekana kwenye hichi kiti, nitaonekana kwenye hichi kiti. Napangua kila uovu, kila ubaya uliofanyika kwenye hichi kiti, ninaupangua, ninaupangua, ninaupangua. Omba kama mtu asieleweka. Hilo maanake uko unapanda. Maombi unapoyapanda yatakulipia great impact to your position. Mpaka wewe mwenyewe utakuwa unashangaa nini kinatokea. Ulipanda new levels of responsibility. Mungu akuache, atakupa na moto wa kuomba. Na ukiwa kwenye position nzuri utaupata vizuri. Kama ukiwa kwenye position mbaya, mtu wa Mungu utafute. Panda maombi. Aguda shadaba liseka parakata. Kama kuna dalili za una yumba yumba vieleweki, watu wanakuona kama vieleweki, we keep on in prayers. Panda, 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 yatamke maneno. Oh, watanijua kwenye hatua hii, watanijua kwenye majukumu haya mapya. Kila nitakayekutana naye atanikimbilia. Unajua, we prayed for kibali cha kukimbiliwa.
Kibali cha kugombaniwa, unaomba the favor that people will compete to come to me. Watu wanikimbilie kwenye majukumu yangu mapya, watu wafunguke kwa ajili yangu, watu wakombolewe, waokolewe. Hata kama ni ofisini, kuna majukumu ambayo unajua kabisa wewe ukisimama ukaongea, ofisi inapata upenyo. Watakuondoa saa ngapi? Mbona utakuwa kila wakati unainuliwa, kila wakati unainuliwa, kila wakati unainuliwa. Huwa nawaambia watumishi wa Mungu, new level of your responsibility, maanake unaingia kwenye huduma mpya. Nisikia vizuri? Ulikuwa pengine unatumika chini ya baba yako wa kiroho huko darasani, then Mungu sasa anakuinua kwa ajili ya huduma yako binafsi. Hiyo ni new level of your responsibility. Uko kwenye majukumu mapya. Huo ni muda wa kupanda. Huwezi kuvuna hapo sasa. Unavunaje wakati ndio umepewa barua ya kuingia kazini? Unakuta sasa hapo mtumishi wa Mungu mwingine anajitafuta nini? Nataka nitoe mapepo. Nikifanya yaishe. Nikifanya na never. Utaona. Hujapanda. Haleluya. Ombi ndio atakao kusaidia on your way. Impact comes by planting. Unaipanda nguvu ili ilete matokeo.